Kwa majina naitwa Joseph Mbembe, ni CEO wa kampuni ya Mbembe Film. Niko na mwenzangu.
Penina Godfrey ni msanii kutoka kampuni ya Mbembe Film.
Tutoe shukrani za dhati kwa mashabiki zangu kwa mapokezi mazuri ya tamthilia yetu pendwa kabisa ya Penzi la Jini. Tunashukuru sana kwa sapoti yenu. Na vile vile naweza kukaribisha kwa wote ambao mnatamani kutangaza biashara zenu kupitia kampuni yetu, kupitia channel yetu ya YouTube. Tunawakaribisha sana wote, biashara yoyote ile unaweza kutucheki kupitia namba.
06 23 60 41 78. Asante sana.
Asanteni sana, tunawapenda.
Zali limeniponza, kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Wenzenu naongozwa, ndani sina kauli, nimekaa.
Wewe mbona mwanangu unakuwa kama kiazi wewe?
Ah! Rudia.
Mbona unakuwa kama kiazi?
Mimi
Nani sasa? Mimi naongea na nani hapa?
mtu anakuita badala umsikilize anazungumza kitu gani, anakuja kupandiki pandiki kipumbavu.
Nikusikilize nini wewe? Wewe unanitoa makurupu makurupu kwa ndani kama nimeiba vile mwanangu.
Hivi mwanangu, kwa nini unapenda keshari muda wote? Umekuja leo kwenye nyumba maskini ya Mungu, umekuja umepitiliza umelala. Na kuita nikupe information zilizojiri, unanipandisha juu. Haya basi jiambie mwenyewe basi.
Sasa kuna information gani ambazo mimi nisizijua zingine? Au una mpya? Kama ipo mpya, niambie sasa nipe mpya.
Ah, toka umeingia muda umelala masaa mangapi?
Matatu.
Masaa matatu.
Ndio.
Au masaa matatu ni kama mwaka sasa kwa matukio yanayoendelea hapa ndani.
Usiniambie.
Nisikwambie kitu gani wakati unalala?
Ehe, nipe udaku, ubuyu na
Ah, endelea kupanda nikoromee.
kabasi.
Nibembeleze.
Sorry, I'm lonely.
Au usiniimbie nyimbo za mapenzi mpumbavu wewe.
Hizo sio mapenzi. Hapo nimechanganya.
Ni nini?
Sorry, afu napiga gospel. Sorry.
Unataka unipigie calm down, calm down ndio ningekuelewa kirahisi. Ah, piga hiyo nikuelezee.
I will calm down. Ni ipi sasa?
Calm down ya Kiingereza hii ya kucommand. Calm down, calm down, calm down.
Sasa ile mshikaji aloimba yule anavokali siwezi. Niwe kama unanipa story nipe, kama uwezi nikalale tena mwanangu.
Ah, sasa hapa nikikwambia naweza, nikikwambia sawa, nisipokuambia kinaniwasha hapa, nitavimba, nitapasuka.
Nisikubembeleze sana.
Umbea mimi kuvumilia umbea siwezi.
Najua yani hapo uoda kwangu naweza nikaingia ndani nikajifanya naenda kulala. Yaani ukakaa kina ukeleketa, lazima utakuja tena utaniita na utaniambia ipo.
Na nitakuamsha tena. Kwa hiyo nitakuwa kama nakusumbua yani.
Utaniamsha, bora uniambie tu yaishi. Usumbufu. Bora hata uniambie tu yaishi.
Sasa niliyokuambia kwamba kuna star nilikutana naye kule, nikakupa information, ukaanza kumtongoza Smith amkubalia aje kule, huyo star nishapambana, yuko inside of this room.
Wewe mwanangu wewe. Wewe unataka kuniambia mwanangu wewe unafaa kuwa meneja wewe.
Ah, mimi tayari hapo ni manager.
Hapo tayari ni meneja wa msanii hapo.
Tena manager masoko sasa hapo.
Hapo kwa hapo mwanangu hapo unapiga mpunga peke yako.
Sasa kwani ningekuwa nataka nipige mpunga peke yangu ningekuita nikupe deal?
Yuko wapi?
Yuko kalala ndani kwenye chumba changu mzee.
Kwenye chumba chako?
Yeye nimeweka kwenye chumba changu.
Kwa nini usimweke chumbani kwangu?
Ah, mbona kwa namshobokea mzee?
Namshobokea? Sio kama namshobokea. Kwa nini usimweke chumbani kwangu?
Yule Mpemba yule mzee wangu niko naye makini sambamba. Sasa ulikuwa umelala ningemleta nyumbani kwako lolote ningetokea hapo mambo mabaya hayo mzee wangu.
Ah, hapo sasa ndo nashtuka.
Ah, mwanangu yule Mpemba mwanangu ndio bali mbona nisimlete kwako nikapeleka chumbani kwangu ndugu yangu. Vipi mzee wangu?
Sasa hapo mwanangu, hapo sasa ndo napata picha. Hapo je navuta picha gani? Hapa ndani nalitoaga mademu. Wale mademu wakishafika tu hapa ndani, si ndio? Unakuwa na visingizio kibao mtoto. Oh, mara oh, sijui nini unajifanya unasababisha ugomvi mpaka wale majini mademu wanaondoka. Kumbe wewe mwanangu, wewe unapenda Wapemba wewe. Wewe mwanangu kumbe wewe.
Sio hivyo mwanangu, sikiza nikwambia unapoenda sasa tutapigana sasa hivi. Usinichukulie hivyo mwanangu. Hapo nitakupasua. Mimi kukuonea kufanya hivyo ni kwamba ulikuwa umelala hujitambui wewe mzinga wewe.
Ah, wewe ukilala unajitambua.
Sasa ulikuwa hujitambui sasa mimi.
Wewe unalala mpaka asubuhi huku inatokea, sipati picha.
Nini? Acha au ni upumbavu bwana, tusifikie huko bwana, tunazalilishana sisi wote watu wazima bwana. Unanichanganya bwana. Vipi mzee wangu?
Wewe sikia.
Ah, mimi nilikuwa na shobo na star basi natosha tuishie hapo.
Shobo na star na star una shobo na star Mpemba kama ulivyoniambia.
Hapana, huyo sio huko huyo.
Sio huko. Kwa hapo ulikuwa unanidanganya.
Huyo ni nilikuwa nakuchana tu ule ule wa Tanga yule mshikaji.
Kwa hiyo ni chawa maana yake.
Chawa.
Meneja chawa. Kwa nini sasa?
Chawa bosi.
Chawa kwa hiyo ni boss.
Ah, sasa wewe usichokijua kwenye mziki, manager ni chawa tu kwa msanii.
Mara hiyo kashakuwa boss. Ah.
Hiyo hiyo.
Usichokijua kwenye game la sanaa sasa mimi najua hiyo nishafuatilia Babu Tale yule na babangu ni mtu na mjomba wake.
Ah, kwa hapo unataka kuniambia kwamba mameneja anakuwa machawa nani? Wa msanii.
Ndio hivyo.
Ah.
Sasa unafika sehemu nakupa siri ambayo hujui. Unafika sehemu kuna show mbali. Sasa yule msanii anataka apate lodge nzuri, apate na demu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa anayetafuta ni meneja.
Ah, kwa hiyo meneja chawa, alafu kuna meneja fulani hivi anakuja kwenye Afrika kole pia ni chawa.
Nani? Nani sasa hapo?
Ndio maana yule meneja atakuwa chawa.
Nani?
Meneja chawa eh?
Meneja yupi?
Anajiuliza mwenyewe, anajipa majibu mwenyewe.
Ah.
Siku yoyote tukikaa nitakwambia na meneja ni machawa.
Sawa. Ndio.
Sasa wewe sikia mwanangu. Hapo sasa kama meneja ni uchawa, tutie uchawa.
Sio uchawa, mimi na mipango nimekuta kwa sababu moja.
Eh.
Nataka tuongee na ule msanii, tuanze kuzunguka naye road to road kutafuta hela.
Mm.
Tuwe na maisha yetu.
Sasa
Tukipata hela ndefu tunamzunguka ule msanii, tukishamzunguka sisi tunajenga, tunampiga chini.
tunampiga chini, tunampiga chini na sisi tunajenga.
Tunajenga nyumba yetu kama hii.
Hatuishi tena ujinini.
Tunaondoka tuna maisha yetu.
Tunakuwa tuko free.
Asa kule sasa tukijenga nyumba yetu kule, nyumba ina baa.
Eh.
Yaani nyumba ndani kuna baa, kuna swimming pool.
Sasa hapo inakuwa manake ukiingia sebleni unakuwa kama na mlango kama ukuta, kumbe ule ukuta ni mlango.
Ni mlango.
Ukifungua hivi kuna grocery.
Kuna grocery.
Alafu muziki yake inakuwa ile watu wa sebleni wasisikie, unakuwa wanasemaje zile muziki unalia ndani alafu nje Umetukufu.
Wasisikie. Bullet proof.
Umerekodi?
Ah, hapo utakuwa umenipiga. Yaani hapo maana yake unajua inakuwaje? Kule ndani kupiga muziki muziki muziki. Wanafungua naenda zako kule ni mwendo wa nani?
Nini?
Waje na Santiana.
Na ninapokujua wewe na akili zako ndogo unawaza pombe muda wote. Tukijenga grocery ndani ya nyumba tunaoishi, unakuwa unalala huko huko.
Yaani sio kulala. Pale wakati ule mziki unakubembeleza. Utakuwa hasa hapo katika huo mchongo, hapo ushatengeneza grocery ndani ya nyumba. Hapo sasa blaza kutengeneza na kitanda. Yaani unaupiga mwingi, unapiga mwingi afu unalala hivi kwenye kile kitanda, afu ile chupa unakuwa mkono kwenye kitanda hapo unakuwa mkono ule unakaa hivi.
Mungu wangu.
Ina chupa.
Upumbavu, kumbuka kuna kufa Mungu wewe, kuna kufa tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, tunarudi na madhambi na ukifa umelewa uendi moja kwa moja ni motoni mzee.
Sasa acha ujinga, ukifa umelewa unakuwa kukufa ujielewi.
Soma vitabu vya Mwenyezi Mungu.
Sasa ukifika kule unakuwa na ujasiri wa kujibu mambo ya duniani uliyoyafanya.
We, usichokijua mtu ukifa umelewa, vitabu vya dini vinaelekeza ni kwamba wewe moja kwa moja hakuna kuongea na mtu yoyote. Ni kwenye moto na kwa kuni mzee.
Direct.
Direct, yani hauna mjadala wewe.
Wewe acha ujinga, mlevi pita huko moja kwa moja.
Umekufa kwenye akili sio zako.
Sasa hapo kama nakushawishi hivi.
Aseme kaaje hiyo?
Tutajenga. Hizo sasa sikia, tusigombane kwa malengo ya baadaye ambayo bado hatujafikia.
Tutajenga eh? Sawa, hatuyajui.
Hapo tuchonge tu na msanii.
Sasa msanii tuchonge naye basi.
Yuko sehemu gani sasa?
Yupo ndani kalala kwangu. Shobo sasa hizo. Ah, sikia sikia sikia. Shobo acha mzee. Oya sikia.
Mm, mm, mm,
Bwana Mambwende Bini Mandumba, niite meneja.
Naam. Labeka. Kwa umeneja gani?
Ah, ya, mimi nakuja na dili alafu hutaki kuelewa, unajua nataka kuzungumza nini sasa hivi?
Wewe kati ya dini na dirisha unaweza kutofautisha?
Ah, kudadeki mwanangu hili dishi mwanangu.
Mwanangu muda wote unatamba msanii msanii msanii, ndio zenyewe ndio hizi hizi.
Ah, kwani hujawahi kumuona kwenye movie?
Nishawahi.
Ushawahi kumuona kwenye TV?
Ila yawezekana dishi lake ili sio zima.
We, shut up your mouth.
Mm.
You have to be very makini if your mouth. Sio umenielewa vizuri?
Ah.
You talk too much. How long you talk?
Talk me too much, oh Jesus, you love me too much.
Yeah.
Eh.
Acho, too much excess well.
Excess well. Ah, huyu mwenetu hana shida.
Mwanao mnaendana this the beauty.
Eh, ni kwenye kuelewana tu bado. Ah, kwa mimi sina akili. Ah, kwa mimi sina akili.
Yeah.
Naelewa. Iko Kiingereza cha ndani ndani, building ni akili huna.
Ah, safi.
Naelewa, usinitoe moyo akili.
Ah.
Safi. Sasa sikia.
Sasa tunaanzia wapi? Maana mtu mwenyewe kama vile haeleweki mzee.
Huyu sikia.
Mm.
Huyu akili zake jinsi zinavyoangalia huyu. Kuhusu nipigishe zigzag. Yaani zigzag hapa sasa, yaani unaongea kwa kuotea, yani unaongea kwa hatua sawa.
Mm.
Mfanye mchakato.
Upi?
Au nimpangilie.
Mpangilie.
Wewe sikiliza bwana.
Nakusikiliza.
Bwana artist msanii au vipi?
Msanii mkubwa, yani unasema artist, msanii mkubwa Afrika Mashariki na dunia kwa
Nimalizie msanii mkubwa Afrika
Samani,
ujumla.
Mashariki.
samani mwanangu, wewe kabila gani?
Mtu wa kati.
Huyu mwaya.
Eh, Mwaya, wewe Mwaya.
Hapana.
Sio eh?
Sasa mbona unajibrand sana kabla hatuja kubrand mzee?
Haya ni brandini nyie basi mameneja. Haya tuseme ushindi mmechukua nyinyi mameneja.
Sasa sikiliza mwanangu. Tunataka tuanze kupiga door to door, mtaa kwa mtaa tupige hela mwanetu. Unajua tusione kitonga hichi hapa kwenye nyumba sawa? Sawa umekuja leo lakini lazima tuwe na plan B. Je, mfano hapa tumekaa kwenye mapenzi ya watu.
Binadamu ana mahusiano na jini. Je, jini akisema ana familia yake kubwa huko ujinini, anataka ilete hapa ije kupumzika hapa.
Ish.
Sisi tunaenda wapi sisi?
Sisi tutaishi nayo humo humo ndani.
Da.
Humo humo ndani ili mradi maisha yetu yaende jamani, kwani shida iko wapi?
Asa lazima tuwe na plan B ya kujiongeza ndugu yetu.
Plan B ipi sasa ulokuja nayo wewe?
Plan B yangu iko vipi? Tuanze kupiga door to door. Wana kijiji wote tunawaambia jamani, msanii mkubwa huyu hapa, big star anatembea. Tunakubrand vizuri, unang'aa, unapendeza, alafu tunaweka vitambaa tumboni kama mimba.
Ah, mnazungumzia ule uchekeshaji wa matumbo.
Unatembea nayo. Wa matumbo.
Alafu mtu anapaka masizi.
Eh.
Au hata mbona hizo jamani ndio na mambo yangu jamani hayo.
Ah, kumbe.
Shatoka, tushapiga hela, tushapiga hela.
Asa mimi connection ninayo.
Wacha masiala.
Eh.
Unayo?
Mna mtaa kwa shamba jamani, wa shamba. Yaani ukiona star anataka akuone kila saa.
Bwana wewe usimchekeshe yule.
Sasa oya gonga tano tumepata dili tena.
Yo.
Ah.
Sasa hapo sikilizeni. Hapo inabidi kama mmekubaliana, hapo tengeneze brand. Ile brand inakuwa ya majina.
Blandi.
Majina matatu. Hapo tunatengeneza kitu kinaitwa mbe mbembe, uchu uchungu, mbwe mbwende. Kwa hiyo inakuwa mbechu.
Hiyo sije hiyo, uje hivi mbechumbwe.
Do. Asa kama vile mlio wachura kudumbuka kwenye maji mzee machui chui chui.
Tunaweza hapo hiyo tunaweza tukatumia kwenye mambo yetu yale. Mbechumbwe, mbechumbwe, mbechumbwe.
Ah ah. Asa unatandika na kilugha sasa hapo. Wao mwanzo, wao mwanzo, wao mwanzo kwezele. Unakuta pale Singida kuna mama mmoja amecharuka anapiga ngoma. Din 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 din. Wao mwanzo, wao mwanzo, wao mwanzo. Ona katika balaa.
Akatika nani?
Hela zinadondoka kama mvua.
Subiri wewe. Akatika nani?
Ah, sema yetu si hela baba.
Sasa dhamira yetu hela. Hiyo lugha mimi naijua. Kama natukanwa, anayekatika chizi, anayekatika chizi. Wewe, you have to be very makini within it. I talk to you.
Kwenye hela mambo ende bwana, acha mambo hayo bwana. We jali fedheha kama unapata hela basi.
Fedha ya matusi, fedha ya matusi. Mwambie huyo mimi sifanyi wa ujinga. Kama hivi mimi niende ndani.
Ah, wewe si ndo msanii baba.
Wewe aniambie mimi nini? Mimi nakukatika wapi na wapi mzee?
Na mimi nakukatika nyimbo ya matusi wapi na wapi?
Msanii.
Asa matusi gani?
Si hayo au mwanzo? Au mwanzo manake nini?
Ah, nataka tafsiri kwa Kiswahili.
Au mwanzo.
Haya,
Yaani maana yake ni kwamba wao mwanzo ni kama huu ndio mwanzo tulioujia.
Kwa nini usimbe kwa Kiswahili? Au kwa nini usimbe kwa Kiingereza?
Asa bwana we toni za kilugha zinanogesha bwana.
Sasa nikwambieje? Hakuna toni nzuri kama toni ya Kiingereza. Yes, kwa mfano ukisema how mwanzo, how mwanzo. Sasa unaanza how start, how fast, how start, how fast. Unacheza na unawashawishi wazungu ku view.
Sasa
Huku ni kijijini, Kiingereza wapi na wapi mzee?
Na huku sio sehemu ya lugha hiyo unaozungumza. Tutaimbaje kama tutaimbia matusi?
Ah, hao watu mimi nawajua, wengine nishakutana nao watu wa nyumbani wako wanakuja kutafuta maisha huku.
Aku sifanyi ujinga huo.
Kijiji chetu na hichi tulipo ni karibu tu mpaka mdogo.
I can't do that issue is a very, very study.
wanangu sikilizeni.
Sikia, sikia, nataka hiyo nyimbo imbo hivyo lakini lugha yako basi, aimba lugha yako.
Okay, thank you. How fast?
Hiyo ni Kiingereza.
How
Nataka lugha yako wewe. Wewe kabila gani?
Lugha mama ulipozaliwa.
Wewe kabila gani? Ulipozaliwa.
Ulipozaliwa Washington DC.
Kitovu chako kimeziko wapi? Ah, tutakupiga mwanangu.
Unipiga nani?
Mbona kama anatetereka?
Nimuite jini? Nimuite jini?
Asa majini Washington DC wapo?
Ah, usibishe sasa.
Kuna Predator? Kuna jini moja inaitwa jini Anodi la Jeni.
Schwarzenegger.
Schwarzenegger
Oya,
Hilo picha hilo.
yatakuja.
hamna mtu hapa.
Hapo tunalisa mapicha hapo.
Mwanangu sikia. Basi tuandae banda la movie, banda la video afu ndo movie unaelezea movie.
La video, la video. Yaani unahadisia.
Sina kipaji hicho, sina kipaji hicho.
Sasa mbona unaleta mambo ya ajabu mzee? Unafanya deal ufanye deal.
Okay, poa, nipe rodi. Rodi sawa, haina shida. Nitaimba ndio unavyotaka wewe. Wewe unafanya manager, manager unataka mambo, unataka mambo kabila. I can't do. I can't, nafanya.
Imeisha, tunaanza kazi lini?
Hata leo. Lakini labda niombe kitu kimoja. Mimi jamani, hii siri msiseme lakini.
Hatumwambii mtu.
Mimi mwenzenu kwenye kuigiza pale mimi nina aibu.
Ah, ah. Du.
Sasa hapo aibu utakula sijui ale nini sasa hapo tufanyaje?
Sikia, sio wale nini mwanangu?
Atavaa maski.
Sio maski.
Hamna.
Eh.
Mimi aibu yangu naifanyaje ujue? Mimi kitu kwenye kuigiza giza pale, mimi waga nakataga nakunywa na hiki kilevi ili nikilewa ndo nachekeshaga, maneno yanakuja mengi nikilewa.
Alcohol, alcohol, alcohol,
Do.
Of course, alcohol.
alcohol, pombe.
Ah, hivi mwanangu, tusiende mbali mwanangu. Hapa hapa. Leo tulikuwa na kikao na jina alikwambiaje mzee?
Kwani tunalewa hapa, tunalewea nje?
Mambo wewe mwanangu, uchungu. Tumewahi kulewa nje.
Kigonzo kipata ukelelo.
Kilichotokea ni kitu gani mzee? Tumewahi kulewa nje huko huko mbali nje. Kilichotokea kitu gani mzee?
We cannot get punishment inside because labda nikwambie kwa Kiswahili kwamba tutakula Big G alafu tukija hapa harufu haijulikani.
And me, I know Kiingereza. When you go to drink outside, you will be come here. You will be piga mahedi makichwa, you don't look outside to this house.
Okay.
Unaogopa nini?
Okay, sawa, nimekuelewa. Lakini sasa mimi lazima nikate nipate nitoe aibu.
Kwa tunafanyaje?
Ah, we.
Kubalie tu nitakuwaje? Si tunatafuta hela.
Sasa maana yake unamkubalia.
Akija jini tunabeba na tulikuwa hatujenywa kwa nia mbaya. Tumekunywa kibiashara. Alafu isitoshe tukinywaga kwa sababu ya kumzingua yeye ndo anatuzingua sisi. Tunakunywa kwa hatuna malengo mabaya na jini kabisa. Kwa ajili ya kibiashara yetu.
Hapo sasa mnakuwa mnakaa mnanishawishi hivi.
Umesikia sio kukushawishi, yani nakwambiaje? Unajua pombe ilivyo. Pombe ukisema unakunywa pombe, sema mimi nakunywa pombe kwa ajili ya kazi yangu. Hakuna mtu yote atakayeathirika kulingana na hiko kinywaji ulichokunywa.
Usimuelekeze huyu fundi.
Naelewa.
Fundi anaelewa.
Huyu fundi ndani na thank you.
Thank you.
Sasa kwa hiyo mimi fundi hapo maana nimepata mwenzangu.
Nani?
Iko Kikwete anasema
Mm.
Magesa.
Naam.
Nimekuita hapa nikuelezea hali halisi ya maisha yangu. Lakini pia uzingatie kwamba kile ulichokiona pale mwanzo kibaki kwa siri yako.
Samahani kwanza sijakuelewa. Kwani nimeona mimi mwenyewe au?
Hebu kuwa mwelewa. Kuna mtu ulinituma kaka kaangalia pale.
Yaani nakuuliza kwa sababu sawa. Maana tulivyoingia mle tumeingia watu wanne. Alafu nashangaa kuniambia siri yangu. Sijakuelewa yani nakuuliza nimeangalia mimi mwenyewe wengine hawajaangalia.
Sikia. Mbembe na uchungu. Ile swala lifahamu muda mwingi sana. Ila wewe naamini ndio mara yako ya kwanza kuona.
Ni kweli.
Sasa make sure ya kwamba kile ulichokiona pale kibaki kwa siri yako, na pia uache uoga, kwa maana endapo utakosea masharti, kawaida tu atakutokea.
Naomba kuuliza. Yaani masharti kama yapi? Maana masharti yenyewe siyajui. Maana sije nikafanya kitu bila kujua, kumbe ndo nakosea.
Sikia. Nilifanya kosa sana mara ya kwanza kuingiza ndani bila kueleza hali halisi, ila katika hii nyumba hatutaki kuvuta bangi, hautaki kutumia kilevi cha design yoyote ile. Lakini pia si hivyo, hata kama umetoka nje umempata hawara, humu ndani hataki kuingizwa.
Kwa haitakiwi kuingia na demu humu ndani.
Sio swali.
Sasa kama umepata demu mkamalizana huko huko, inakuwaje hiyo?
Elewa kwamba hautaki kufanyika uchafu wote katika hii nyumba. Kwa utajua wewe sasa.
Mm. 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 Mm.
Oa kama kawa mzee.
Zari limemkuwa
Baridi tu.
Au sio?
kichwa kina macho.
Unyama, unyama.
Sema nini mzee baba? Mimi kuna ndugu yangu namtafuta.
Huyo ndugu yako huyo, huyo atakuwa atasubibo au watoto kauli moja chama chama chama.
Sema kausha mzee. Huyo ndugu yangu huyo mzee namtafuta kishenzi. Familia yote unapotoona hapa tumepagawa kwa ajili yake. Sema ngoja nikuoneshe.
Unanyora kuonyesha muni mwenzio.
Muangalie. Unamjua nini? Mbona umeshtuka?
Huyo. Kwa nataka kuniambia huyo ndugu yako.
Mbona umeshtuka babu?
Akushtuka lazima
Wewe kama unamjua wewe nipeleke. Popote anapokaa nipeleke, kama lundo tutakupa.
ukaue.
Oa babu. Usichukulie hizi unajua. Afu usichukulie baridi. Mtu anatafutwa anatafutwa, huyu ndugu yetu ujue.
Ndio.
Kwa hiyo usilete masiara.
Bali sasa sikia blaza, mimi nakupeleka kwa mshikaji, mimi mwenyewe mwamba vile vile sikia. Wewe ndugu yako kivipi?
Huyu ndugu yangu, yani huyu ndugu yangu kwa baba, ndugu yangu kwa mama, ndugu yangu kwa mjomba, ndugu yangu kote kote, ndugu yangu kwa baba, kwa mjomba, kwa shangazi, kwa anti, kwa nani, kote ndugu yangu. Tumeshia kila kitu.
Kwa mjomba ndugu yako.
Kote.
Kwa upande wa baba mdogo ndugu yako.
Kote.
Kwa bi mkubwa ndugu yako.
Kote ndugu yangu.
Mmezaliwa mapacha ndugu yako.
Yaani tumezaliwa tumbo moja. Tumenyonya ziwa tofauti.
Ah. Sasa sikia. Mpaka katika ratiba mshikaji mimi hajawahi kuniambia kama ana ndugu msela kama wewe mwanangu.
Kwa hiyo kumbe unamjua mzee. Basi usipitishe pitishe maneno. Wewe twenzetu kanipeleke.
Yani nisikia anamaanisha hivi. Yaani mara ya kwanza kabisa namuona mshikaji kwenye macho yangu. Sikatai kama nisijue kumuona, nishamuona sana. Ila mara ya kwanza namuona. Yaani katika kujuana mpaka aje kuniambia ana ndugu. Ashe akanuaga viatu kama hivi, umeona? Yaani uzuri wa viatu hivi hivi unavyokiona hivi hivi na yeye kanua kama hicho. Sasa vya kwake vikapotea, akaja akalinganisha. Vya kwake vilikuwa hivi, vimebandana kama hivi.
Oya.
Umeona?
Oa, sikia mzee, usipindishe pindishe maelezo, au sio?
Sawa.
Huyo ndugu yangu hivyo hivyo, unamjua, nipeleke baridi. Familia inamtafuta inamtafuta. Tuishie hapo. Unanipeleka unipeleki?
Hapa kwenye kunyosha maelezo blaza mimi nanyosha, na kwenye kumtafuta blaza tutamtafuta wote. Yote.
Oa eh, oa eh. Oa eh.
Mm, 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 mm.
Mimi kwenye mambo yangu ya mziki haya na maigizo nishawahi kuimbaga nyimbo moja inaitwa
Zali limeniponza, kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini?
Kibane bane mwisho wake kilwe na nyenyele nyenyele nyenyele, kibane bane mwisho wake kilwe na nyenyele.
Zenu naongozwa ndani, sina kauli, limenikamata.
Sasa hapo umekosea.
Sasa hapo mwisho kuna back vocals inaitwa na nyenyele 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 nyenyele.
Sasa mbona kama umekosea mwanangu? Ile inaitwa jibane bane mwisho kile na nyenyele. Sio mwisho wake kile na nyenyele. Umeandikaje na ujui?
Kwani kuna tofauti gani ya mwisho na mwisho wake?
Sasa ni maana gani lazima kuna voko unazipoteza hapo, kuna melody unaziacha.
Wewe hujui kuna kizi inaitwa do re mi fa sol la ti do du la ti do mo fe se la la te do la se.
Nini? Baba
Vipi?
wewe vipi mzee? Mpaka tunatishana mzee wetu vipi? Ha?
Oa.
Ha?
Oa. Dunia ina watu.
Afu watu wenyewe ndio sie.
Ukisema nikimaanisha dunia ina watu, ujue inamaanisha au kivipi?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kitu kimoja. Sijui mnanielewa? Hapo kati kupita ile kona, kupita kwa Mama Juma, kwa Mama Juma kuna migomba. Migomba ambayo kuna na minazi, minazi michungwa pale. Nikakutana jamaa titi for tati, mwamba kajaa tele. Humu katanuka humu kama anapiga jimu. Sasa kuja na mikola mikola yake nikamwambia we tulia. Akatulia. Wakati katulia na mchimba mkwala kidogo kachomoa kubwa. Lina melemeta.
We hapo hapo amedondosha kubwa.
Kubwa eh.
Ah, pressure. Kanyota kwa alikuwa anaendesha.
Acheni ujinga.
Katafuta kisingizio tu cha panga huyo.
Nisikilizeni kwa makini, mimi ndo nahadisia picha ilivyokuwa. Sijui mnaelewa. Kachomoa kubwa, kubwa panga.
Kumbe panga.
Lina melemeta. Nikamwambia kama unaweza hapa tucheze kama mastering wa Kindi, unaweka bastola chini unashota taratibu. Bastola tunaweka chini afu tunaangaliana. Ukishtuka na mimi nastuka.
Unatupiga.
Sikudugi mzee, eti sikudugi, sikupigi mzee.
Utatupiga nitakupasua.
Tulia, naelekeza. Ile bu baba, mjomba akajichokonoa, akalipeleka mwanangu. Akataka kunipiga lashi. Nikayoyoma pa.
Ukafa.
So nife bobu, nikayoyoma nikukwepa papo likapita. Nilipopita akaruka mta mta mta. Ile pap akapiga mguu wa kushoto akataka kunichota mtama. Mimi nikainua kuinua guu likapita.
Kuchokonoa.
Nikampelekea bonge la bampa.
Ah. Usisunike huyo, usimwamini sana.
Ana uaminifu. Ni mchotaji.
Mchotaji. Wewe msikilize tu akimaliza tuondoke.
Nachota. Sawa, sawa, sawa. Sasa unajua nini kilichomtuliza?
Sijui.
Kidole. Nikamwambia tulia. Nasikia kaka samani kidole na macho. Nikaona kumbe boga andazi.
Ah, we kumbe nani wale? Walele.
Zanzibar kule kwao.
Zanzibar. Ila sasa hiyo ni kwangu mimi sio kwani. Sorry.
Sitaje.
Nikamwambia wewe tulia.
Mbona kama mnajuana mwanangu vipi?
Hapana, hiyo aloimba kidole namjua. Aloimba kidole anaitwa Diamond.
Diamond eh? Ah, okay.
Asole sio kidole mama. Alo kidole mama kidole, yani kidole kidole, akanikamnyosha kidole nikamwambia tulia.
We.
Ile kunyoshia tulia. Kaka samani kidole na macho.
Ah.
Kumbe nani bwana?
Andazi.
Wa hivi.
Kisheti kimetiwa sukari.
Sawa.
Ila sasa hiyo kisheti kimetiwa sukari hiyo kwangu. Kwenu nyinyi sasa yule bwana mwezi. Ile namba.
Umesikia? Mimi labda nikupe historia yangu kwamba China sienda kuangalia magorofa wala kwenda kununua simu za used.
Ah, kudadeki.
Mimi China nimeenda kujifunza kung fu. Kuna mji unaitwa Taiwan, kuna mji unaitwa Wanghu, kuna mji unaitwa Yangtze Kiang. Huo Yangtze Kiang huwezi kwenda bila kuvuka huo mto unaitwa Yangtze Kiang na Wanghu.
Huo mto. Huo mto.
Wanghu kama ushawahi kuona picha za Kihindi au za Kichina, kuna mto fulani hivi mrefu afu una daraja kubwa, ule ndio Wanghu.
Ah. Hiyo ndo kuna mshikaji ndo Krishna.
Hapana, hiyo India.
Hiyo India.
India kuna nani, Bangladesh.
Oya nyewe baba nye. Oya vipi wanangu? Mbona kama mnanizoa sana, mnachukua mimi kuja au?
Ah, hilo daraja nalijua.
Oya malizia story yako mzee.
Ah, sasa jamaa namalizia. Yule jamaa akaja kunichanganya simu moja. Akaniambia mdogo wangu umenipiga nimeridhika. Umeshinda. Kuna jamaa mimi namtafuta.
Nani?
Nikamwambia huyo nani?
Mimi basi.
Msanii.
So msanii.
Mbona wewe shobo wakati huko umesema ni mgeni huko?
We shobo.
Ah, labda kaniona kwenye video.
Ah.
Yaani tena umesikia bora utafute na shabiki sio kutafuta yule. Kwa makini mzee utakuja kuuponza. Oya, ile kunionyesha pa ile picha. Baba ni wewe.
Ah wewe. Acha.
Sura yake umejaa tele.
Kweli. Dong.
You are wanted, unatafutwa vibaya mno.
Ah. Mimi natafuta watu wenye sura ngumu mimi.
Wewe unatafuta jamaa sura yake sio ya nchi hii. Sura imejaa, sura imekomaa mzee. Kapanda hewani. Kapanda hewani.
Alikuwa na ngazi?
Alikuwa na ngazi. Urefu huo ni utolo wa mtu.
Ah.
She is tall.
Yukoje?
Mm, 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 mm. Zali limeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Wenzenu naongozwa ndani, sina kauli, limenikamata penzi la jini, penzi la jini, penzi la jini. Mwenzenu naogopa.